Taifa linalochukiwa zaidi duniani kwa sasa ni Israel. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo yake pale Gaza. Kuna maandamano sehemu mbalimbali Ulaya na Marekani kupinga shughuli za Israeli Gaza. Nimekuwa nikiwaripotia, na pia kuna ile video ya Eric Cantona akiwasihi watu ni kwa nini Israeli haiondolewi katika michezo ya kombe la dunia na kombe la Ulaya kwa timu ya taifa na vilabu vyao kama vile alivyofanyiwa Urusi.
4 days after Russia started the war in Ukraine, FIFA and UEFA suspended Russia. We are now 716 days into what Amnesty International have called a genocide. And yet Israel continued to be allowed to participate. Why? Why the double standards? FIFA and UEFA must suspend Israel. Clubs everywhere must refuse to play Israeli teams. Current players everywhere must refuse to play against Israeli teams. We all remember apartheid in South Africa. The sporting boycott was critical in ending apartheid in South Africa. So we have power. You have power. And football fans around the world have power. Those teams represent you. It's time for everyone to get off the sidelines. Who will follow me? You? You will follow me? Do you think Israel must be suspended by FIFA and UEFA? You can say yes because you have power. FIFA and UEFA must suspend Israel. FIFA and UEFA must suspend Israel.
Sasa sio kwamba Waisraeli hawajui kwamba wanachukiwa duniani kwa sasa, pamoja na kiongozi wao Benjamin Netanyahu, wanajua. Hasa kwa sababu wao ndio wanao control mfumo wa habari duniani. Mavyombo makubwa yote ya habari duniani yanatawaliwa na kuendeshwa na Waisraeli. Sasa kwa vyombo vya habari vile ambavyo Waisraeli hawavitawali na ni vikubwa, wanapambana kuvimiliki. Anayetaka kuinunua TikTok sio Marekani, ni Israeli. Na pia ka Twitter au X ka Elon Musk ni kama vile kana uhuru mwingi sana. Ndio maana Netanyahu akaja na idea, tutaongea na Elon Musk, ni rafiki yetu sio adui yetu.
On social media. And the most important purchase that is going on right now is, class? TikTok. TikTok, number one. Number one. And I hope it goes through. And the other one, what's the other one that's most important? X. Exactly. Very good. So we have to talk to Elon. He's not an enemy. He's a friend. We should talk to him. Now, if we can get those two.
Sasa baada ya Waisraeli kugundua kwamba wanachukiwa zaidi duniani kwa sasa, wameanzisha kampeni yao ya kulipa watu kuitangaza Israeli kwamba sio mbaya. Kwa hiyo wamekwenda Marekani, nchi iliyotengeneza watu maarufu duniani, wakatafuta wakina Mwijaku, wakina Baba Levo wa huko Marekani na kina Gigy Money au wakina Diva the Boss Lady wa huko Marekani. Sasa wanawalipa $7,000 kwa posti moja ya kupromote mambo mazuri kuhusu Israeli. Posti moja hiyo yote kwamba wanajua kwamba sasa hivi wanachukiwa kwa maandamano mbalimbali duniani. Sasa hizi hela ambazo zimeanzia Marekani, kwa nini zianzie Marekani na sio sehemu nyingine? Marekani kuna njaa sana. Kwa hiyo kuwapata akina Baba Levo na akina Mwijaku, akina Gigy Money, akina Diva the Boss Lady kwa pale Marekani ni rahisi sana. Kwa sababu Marekani ukimwonyesha mtu pesa, ukimwambia avue nguo, anavua tu. Kwa hiyo ndio maana Waisraeli wameanza kutafuta ma-influence pale Marekani. Sasa hizi ndizo pesa zilizofika Kenya. Sio akili ya Wakenya kuandamana eti wanaisupport Israeli. Hapana. Zile pesa zilizoanzia pale Marekani kugaiwa watu kuipromote Israel ndio zimekuja Kenya. Kwa hiyo kama kutakuwa na Mkenya naye amefuata mkumbo, amedanganywa na pasta wake sijui na kiongozi gani wa dini, huyo kiongozi wake amepewa pesa kutoka Israeli kuandaa hilo tukio.
Hata unavyoona maandamano ya kisiasa, wachache wanapewa pesa kuwa mobilize wengi. Kwa hiyo huo ujinga umeuona Kenya, au walio organize pesa zimetoka Israel. Na kwa nini Kenya ichaguliwe na sio Tanzania au Uganda? Kenya si ndo matajiri, na hapo ndipo pana njaa kuliko sehemu yoyote Afrika Mashariki. Marekani si ndo nchi tajiri, na Marekani ndio kuna njaa kuliko sehemu yoyote. Kwa sababu kama utamzalilisha mtu kwa hela ya kula tumboni, hiyo ni nchi gani hiyo? Kwa hiyo Kenya as East Africa collapsing superpower ndio sehemu kuna njaa kuliko sehemu yoyote Afrika Mashariki. Kwa hiyo Waisraeli wakajua kabisa wajinga tutawapata wapi kati ya Uganda, Tanzania na Kenya. Wakaona Kenya ndio kuna wajinga wengi maana kuna njaa. Kama hawa watu kwa sababu ya njaa walilichoma bunge lao, hawa watu tukiwapa pesa wapushi ajenda yetu watafanya. So Kenyans, kama ulishiriki kwenye hayo maandamano ya support Israel, the one who organized it was paid by Israel lobbies. Kama wewe umekwenda tu kwa maandamano kujua pastor amesha kujaza kwamba you are going to demonstrate sijui to for taifa la Mungu sijui nini, those biblical verses kwamba Israel belongs to God and blah blah blah. Nyewe wenyewe mnajua nyewe wasomi. Kwa hiyo Waisraeli wametumia ule mwanya kwamba nyie ni wasomi na sio watu mlioelimika. Kwa hiyo mkijazwa ujinga mtakubali na mtaandamana support for Israel. That's why Israel decide to choose you and not Tanzania or Uganda. Kwa hiyo wale walikuwa wanataka kupata maelezo kwa nini Wakenya wamefanya maandamano ya kuisupport Israeli wakati Ulaya nzima inawaka moto kwa kulaani unyama anaofanya Israel pale Gaza. Marekani kwenyewe pia kuna watu wanaandamana kwa kulaani unyama unaofanywa Gaza wa Kenya. Usomi ni kitu kibaya sana. Hem, tengeneza picha ya Wakenya wangekuwa wako Ulaya wanaandamana hivi, wameshika hizo pro Israel. Hivi raia wa Ulaya wangekubaliana na Wakenya kweli? Kwa sababu raia wa Ulaya wanajua kabisa serikali zao zinaendeshwa na kutawaliwa na Waisraeli. Raia wa Ulaya wanajua. So Kenyans, what you've just demonstrated, if you were in Europe, you could have done what you did. Msingeweza kufanya ujinga kabisa. It's embarrassing, it's a shame. Yaani imeonyesha ni namna gani nyie wasomi hamna akili kabisa. Watu wanakufa, watu wanauawa. It's okay hata kama Septemba hiyo sijui tarehe 7, Oktoba sijui tarehe 7 tarehe ngapi, au Hamas walivamia Israel na kufanya walichokifanya. What is the root cause of what Hamas did to Israel? Lazima tutafute root cause. It's okay, they did what they did, but what was the root cause? Kwa nini watu hawapendi kuaddress root cause? Mzizi mkuu wa vita ya Israel na Palestina nini? It's the same as people they don't want to address the root cause of Russian-Ukraine war. Lakini baadhi ya watu ndani ya Marekani na Ulaya wenye walioelimika, sizungumzii wasomi, walioelimika wanajua root cause ya Russia Ukraine, it's NATO expansion. Kwa hiyo Hamas to attack Israel, there is a root cause. People always they don't like to talk about the root cause. Kila kitu kina mzizi mkuu wa tatizo.
Freedom for Israel! Kenya is for Israel! We stand with Benjamin Netanyahu. We pray for them and every believer. We want to remind every believer there's a Jew living inside of you. His name is Jesus Christ.
We stand with Israel.
So the Palestinians must exist and coexist in peace under the flag of Israel. You cannot create another nation inside Israel. It is like claiming the Kaaba be divided into two, and we have Catholic beside the Kaaba. Can they accept?
They will not agree to a state of Israel. They don't want a state of Israel to exist. How can you negotiate with people whose their culture is terrorism, who they don't want you to exist, whose government is a terrorist institution, whose simple philosophy and culture is a culture of death? It is not possible to live with a neighbor like that. Nobody can live with a neighbor like that.
On the 10th of December 1963, Mzee Jomo, because Mzee Jomo Kenyatta.
We decree and declare Nairobi is blessed. Nairobi is blessed. We cancel every curse. We cancel every curse. In the name of Jesus, we decree and declare.
So Wakenya, Usomi ni kitu kibaya sana, elimikeni. There is a root cause. Okay, after Hamas did what they did, ingetakiwa Hamas waitwe mezani, waambiwe mnatakaje kwa ilicho mlichokifanya kwa Israeli, nao wangetoa maelezo yao, vita isingekuwa hivi, eh? Sasa kwa sababu Israel na nguvu, hakutaka kumsikiliza Hamas, akaamua kuiharibu Gaza yote, ua watu wote, haribu makazi yote. It's not fair, gentlemen, it's not fair. Anachokifanya Israel sio haki kabisa. Kwa hiyo Wakenya, njaa imewafanya mmeingia kwenye mtego wa Waisraeli, mmejidhalilisha dunia nzima, nyie ni kituko kabisa. Huu ni ujinga bana. People all over the world are protesting against what Israel is doing to Gaza, to Palestine. What did you do, ladies and gentlemen? Usomi ukizidi sana, mtu anakuwa mjinga. Ndio maana Israel akaichagua Marekani, kuna wasomi na kuna njaa sana. Akaja Afrika Mashariki akawachagua Wakenya, kuna wasomi na kuna njaa sana. Watanzania, pambaneni mlime, muwe na chakula ili msiwe mnategwa kwenye vitu vidogo vidogo vya kijinga kisa tu ni njaa. Njaa ikizidi sana, mtu huwa anauza utu wake ili tu apate chakula. Waswahili, tuelimike, tusiwe wasomi.